Lakini amepata majeraha kabla ya kuwaridhisha wana Yanga. Lakini Yanga wanasema abadan, hawatomwacha, wanamtibu kwanza.
Lakini amekuja akiwa hayupo fiti. Kwa amesema anaendelea kumpa nafasi, atakapokuwa vizuri basi atahitaji kuendelea kumuona, kwa sababu ndio maana aliletwa kwa ajili ya majaribio ili mwalimu aweze kumuona na kulizika naye na kuweza kutoa maoni yake. Kwa hiyo kwa hilo ameshindwa kufanya kwa sasa, kwa sababu amekuwa akipata majeraha mara kwa mara. Kwa hiyo ana imani kwamba atakapokuwa vizuri basi ataendelea kupata fursa hiyo kumwacha na kumwangalia kwamba ana perform vipi katika mazoezi.
Timu yetu ni nzuri, na tukiangalia hata mechi ambayo tumecheza Jumapili, timu imeonyesha ni ya ushindani. Unajua timu kipimo cha timu yako ni kwamba unaangalia kwamba inaweza kupigana. Timu yetu inaweza kupigana kwa sababu tumefungwa bao 2, wametutangulia na tukapigana kwa dakika ambazo dakika 20 tukaweza kugomboa. Kwa hiyo ni timu nzuri ambayo kiujumla mwelekeo wake ni timu ambayo inaweza kutuletea mafanikio makubwa sana kuliko hata ambayo tulikuwa nayo awali.
Hii ni timu ya soka ya Yanga jijini Dar es Salaam ambayo inaendelea kujifua hapa. Hii yote ni kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu ya soka ya Vodacom inayotarajiwa kuanza tarehe 24 ya mwezi ujao. Kutoka Dar es Salaam naitwa Hemedi Kivuyo, ITV.